Nakuletea exclusive interview kutoka kwa mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Leo anaenda kukata kiu ya maswali yako yote. Nikwambie tu kwamba kaa hapo hapo ulipo, kuna mengi ambayo unaenda kuyapata kutoka hapa katika Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Mkurugenzi, habari ya kazi?
Habari ya kazi ni nzuri. Tunafurahi tumekuja kuungana na wenzetu hapa ili kuweza kuwaeleza mchango wa NDC kwa maendeleo ya viwanda na maendeleo ya taifa.
Sawa sawa. Mkurugenzi, kauli mbiu yetu ya mwaka huu katika maonyesho ya Sabasaba inasema kwamba Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Je, sisi kama Shirika la Taifa la Maendeleo NDC tumetengeza mazingira gani kwa ajili ya wawekezaji kuja nchini?
Niseme NDC ni mwekezaji sahihi kwa wawekezaji wote wa ndani na nje ambao wanataka kuwekeza kwa kushirikiana na serikali. NDC ni mwekezaji mahiri ambaye anawekeza kwa niaba ya serikali na tunawekeza kwa kushirikiana na sekta binafsi kwenye maeneo yale ya kimikakati. Kwa hiyo hii kauli mbiu kimsingi inailenga sana NDC kutokana na majukumu yake kama mwekezaji wa taifa. Ndio.
Asante sana dokta. Lakini pia tunafahamu kwamba NDC ina miradi mbalimbali ambayo inaitekeleza. Je, kwa sasa ni miradi gani ambayo inahitaji wawekezaji?
Nikitaja michache ambayo iko tayari kwa ajili ya uwekezaji muda wowote. Tuna mradi wa magadi soda Engaruka ambao ni mradi mkubwa ambao ni wa kuzalisha magadi soda ambayo ni bidhaa kubwa ya viwandani katika sekta zote. Sekta za ujenzi, sekta za chakula, vinywaji, madawa. Kwa hiyo ni mradi mojawapo wa kimikakati mkubwa. Lakini tuna mradi wa kuwekeza kwenye makaa ya mawe, tuna eneo letu Mukuru ambapo pia nako tunataka kuwekeza na wawekezaji binafsi. Tuna maeneo mengine, tuna eneo la Mwanza kule kuna kiwanda chetu cha Nyanza Glass ambapo NDC na miliki eneo la kiwanda, majengo, lakini tuna migodi ya malighafi ya kutengeneza glasses kwa maana ya bidhaa zote za vioo, chupa, vioo vya kutumika kwenye majengo na kwenye maabara, vifaa vya kwenye maabara, nako tunatafuta wawekezaji. Tuna eneo lingine ambalo tuna viwanda ambavyo tunawekeza. Tuna kiwanda cha Mang'ula, ni kiwanda kikubwa cha kutengeneza zana za kilimo na mitambo mbalimbali. Lakini pia tuna maeneo ya uwekezaji. Tuna eneo letu kubwa ambalo liko sehemu ambayo ni nzuri kwa uwekezaji, eneo la Tamko Kibaha, ambapo tuna eneo la kuwekeza kwenye viwanda vya nguo, textile, viwanda vya kuunganisha magari na mitambo mbalimbali, viwanda vya madawa. Pale pia pako tayari kwa ajili ya wawekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha maeneo hayo. Lakini kule Tanga Kange tuna eneo zuri la kuwekeza ambalo liko barabarani, liko karibu na kiwanja cha ndege cha Tanga, liko karibu na eneo la viwanda Tanga, lakini linapitiwa na barabara ya mikoani ambayo inatoka bandarini, ambayo ni kilomita chache tu kutoka bandari ya Tanga na sio mbali na bandari ya Mombasa pia. Lakini kwa nyuma kuna reli. Kwa hiyo mizigo yote inaweza kafikika kwa maana ya watu, mizigo, bidhaa. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia nalo tunalitafutia wawekezaji. Eneo lingine ambalo la kimkakati ambalo ni kubwa na la kihistoria ni kiwanda chetu cha kutengeneza matairi kule Arusha, kiwanda cha General Tyre. Hiki kiwanda ni kiwanda ambacho ni cha kipekee sana na ndio kiwanda cha kwanza cha matairi Afrika Mashariki. Kwa hiyo hiki nacho tunatafuta mwekezaji mahiri ambaye atakuja tushirikiane naye kuweza kuhakikisha kwamba kile kiwanda kinafufuliwa, ukizingatia soko la matairi hapa nchini pamoja na bidhaa zote za mpira hapa nchini na kikanda kwa maana ya Afrika Mashariki na SADC, mahitaji ni makubwa sana. Kwa hiyo nako tunatafuta mwekezaji. Ndio.
Sawa sawa, asante dokta kwa maelezo mazuri. Lakini pia je, ikitokea kwamba mwekezaji tayari ana mradi wake au ana wazo la kimkakati kama ulivyosema sisi NDC tunafanya kwa niaba ya serikali, je, anaweza pia kuja kufanya kazi na sisi?
Ndio, kwa Kama sehemu ya majukumu yetu, wakati mwekezaji anakuja na mawazo yake ambayo tunaita ni unsolicited projects, tukiona ni mradi wa kimkakati, NDC iko tayari kufanya naye kazi na tumeshaanza kufanya hivyo. Kuna baadhi ya wawekezaji tunafanya nao kwenye miradi ya kilimo cha mchikichi. Kuna mjasiriamali mwingine alikuwa na wazo lake Mtanzania, Edosama, tumefanya naye kwenye mkaa. Mkaa ambao ni umefanyiwa tafiti. Kwa hiyo tuko tayari kufanya na mwekezaji yote ambaye anakuja akiwa na mawazo yake, lakini kama mradi wenyewe ni wa kimkakati na una manufaa kwa taifa, kiuchumi, kiviwanda na kwa jamii, NDC milango yake iko wazi.
Kuna Mtanzania angependa kufahamu, je, NDC ina mchango wowote kwa Watanzania wa kawaida? Na kama ina mchango, je, NDC ina mchango upi kwa wananchi wa kawaida wa Kitanzania?
NDC ina mchango mkubwa sana na ni shirika ambalo lina historia kubwa kwa hili taifa. Ukiongelea kwa maana ya viwanda hapa nchini, maanake ni unaongelea NDC. Kihistoria ndio imekuwa inamiliki viwanda vyote nchini, na kwa maana ya teknolojia na ufahamu wote wa viwanda nchini, mama wa hiyo ni shirika letu la maendeleo la taifa NDC. Na hilo jukumu toka serikali ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka sasa ya sita, bado NDC imeendelea nao. Tumekuwa ndo wazalishaji wakubwa wa mitambo ya viwandani na pamoja na kwenye wazalishaji wadogo. Mnafahamu kiwanda chetu cha Kilimanjaro Machine Tools KMTC, tunazalisha mitambo pale ambayo wajasiriamali wadogo na wakubwa wanainunua. Kwa hiyo inaenda kutengeneza ajira. Kuna mnyororo mkubwa sana wa ajira ambao tunaotengeneza kutokana na kile kiwanda chetu cha KMTC. Lakini ukiangalia karibu taasisi zote hizi za ufundi, mashine ambazo wanazitumia VETA, wanazitumia SIDO, wanazitumia wenzetu wa Kamateki, TIRDO na viwandani, zote ni bidhaa za NDC. Kwa maana ya viwanda, mchango wetu ni ambao huwezi kuzungumzia, ni mkubwa sana. Lakini kijamii pia NDC imekuwa inatengeneza ajira nyingi sana. Kwenye mashamba yetu ya mpira tuna watu wengi ambao tumewaajiri katika wenye uwezo mbalimbali katika ngazi mbalimbali, kuanzia wagemaji, wafyekaji, walinzi, wataalamu kwenye zao la mpira. Kwa hiyo mnyororo mzima wa zao la mpira ni ajira nyingi sana ambazo tumeweza kutengeneza, lakini na uelewa, kwa sababu NDC ndio wazalishaji pekee wa mpira hapa nchini. Kwa hiyo tumeweza kujenga uelewa kwa watu na tunaenda sasa kuanza kuzalisha kwa kutumia wananchi. Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa, lakini tuna kiwanda chetu cha viwadudu pale Kibaha ambacho ni kiwanda pekee Afrika kinatengeneza dawa za kuulia mazalia ya mbu. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa sana katika kuangamiza malaria na magonjwa mengine yote ambayo yanasababishwa na mbu. Kwa hiyo swala la afya ambayo ni malengo yetu ya maendeleo endelevu, Millennium Development Goal, tuna mchango mkubwa sana, sababu tunafahamu vifo vingi vya mama na watoto vinatokana na ugonjwa wa malaria. Lakini pia tumejenga ajira nyingi pale. Kuna wafanyakazi wengi ambao wameajiriwa wa Kitanzania ambao katika ngazi mbalimbali kuanzia ufundi, wataalamu wa kibiolojia, wataalamu wa kompyuta wako pale pamoja na wasambazaji. Kwa hiyo mchango ni mkubwa, na huu mchango wetu umeenda zaidi ya mipaka ya Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu bidhaa ambazo tunazalisha kutokana na ubora wake tumekuwa tunapeleka kwa mataifa mbalimbali kama Angola, Niger, Kenya, Botswana na nchi nyingine nyingi. Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa sana, na hiki kiwanda ni cha kipekee, na sasa tunaenda kusaidia kutatua matatizo mengine ya kijamii, especially hasa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunaenda kuanza kuzalisha mbolea ya kibiolojia, lakini tunaenda kuzalisha dawa za kuua wadudu waharibifu kwenye mazao, ambayo kwa kiasi kikubwa Tanzania tunaagiza mbolea kutoka nje zaidi ya 90% ya mbolea yote. Kwa hiyo sisi tunaenda kutatua hiyo changamoto. Ndio.
Asante Dokta. Sambamba na hilo, je, NDC ina mipango gani kwa baadaye? Yes.
Mipango ya NDC kwa baadaye ni mikubwa, na tumejifunza mambo mengi sana kwa kipindi hiki ambacho tumepita kwenye janga la corona, kwenye janga ambalo vita ambayo inaendelea kati ya Urusi na Ukraini. Tuna mchango mkubwa sana kuhakikisha tunachangia kwenye uzalishaji wa ndani. Na NDC tuko kwenye sekta zote. Kwa hiyo kwenye sekta ya madawa pharmaceutical tutakuwepo, kwenye sekta ya nguo tutakuwepo, uzalishaji wa viwandani mafuta, tunaenda kuzalisha mafuta ya mawese. Kwa hiyo tuna mipango mikubwa ya kwenda kwenye kuwekeza kwenye viwanda hivi vya kuunganisha magari na mitambo mbalimbali kwenye eneo letu la Kibaha. Tuna kiwanda chetu ambacho tunajenga cha kuunganisha matrekta. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba ule uzalishaji, uwezo wa uzalishaji wa ndani, sisi tunakuwa na mchango mkubwa sana, na hilo ndo jukumu letu. Kwa hiyo tutahakikisha mipango yetu ni mikubwa na tunategemea kuitekeleza mipango hiyo. Ndio.
Mtazamaji, kama ulivyokwisha kumsikia mkurugenzi mwendeshaji wa NDC, NDC ni shirika ambalo lina mchango mkubwa kwa nchi, lakini pia ina mambo makubwa mazuri ambayo yako mbele yanakuja. Labda swali la mwisho nimuulize Dokta kwamba una wito gani kwa ajili ya wawekezaji lakini pia na Watanzania kuhusiana na NDC?
Nikianza na wawekezaji, mimi niwakaribisha wawekezaji wote mahiri ambao tunaweza tukawekeza nao. Tuna maeneo yetu ambayo tumeyataja ya uwekezaji kwenye viwanda, kwenye migodi, kwenye maeneo maalum ya uwekezaji. Tunawakaribisha sana waje wawekeze nasi. Kwa upande wa jamii, hili ni shirika lao. NDC ni shirika la Watanzania. Ni nitoe wito kwa wawekezaji wote, Watanzania wote, wahakikishe wananunua bidhaa ambazo tunazalisha, bidhaa hizi za kuua malaria, viwadudu vyetu hivi ambavyo tuna uhakika kwa kiasi kikubwa kwa 100% zinafanya kazi vizuri. Na kwa hiyo wakinunua hizi dawa zinawasaidia kuepukana na magonjwa ya malaria, matende na magonjwa yote ambayo yanasababishwa na mbu. Na hii sio tu kwamba ni swala la afya, hii pia ni uchumi, kwa sababu wanakuwa na uwezo sasa wa kufanya kazi zao, matumizi yao kwenye matibabu yanapungua. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana. Mimi niwakaribishe, lakini na bidhaa zote ambazo tunazalisha kwenye kiwanda chetu cha Kilimanjaro Machine Tools ambacho sasa hivi kinafanya kazi vizuri, kwa maana ya spare nyingi za magari, za mitambo pamoja na mitambo yenyewe. Mimi niwakaribishe sana waje wanunue bidhaa zetu.
Asante sana mkurugenzi, tunakushukuru na tunakutakia majukumu mema. Mtazamaji wa Maendeleo TV, kama ulivyokwisha kumsikia mkurugenzi amesema kwamba NDC ni ya kwetu sote, ni ya kwako wewe, ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo endelea kuja hapa kupata huduma zetu mbalimbali, lakini pia na bidhaa mbalimbali ambazo tunazizalisha sisi kama NDC. Lakini zaidi pia usikose kuja kuendelea kutembelea banda letu la NDC lililoko hapa katika maeneo ya Sabasaba, na pia usikose kutembelea ofisi zetu kwa sababu NDC ni ya kwetu sote. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Asante sana.